Kwingineko, afisa wa polisi anayedaiwa kumuua kimakosa msichana alipojaribu kuisimamisha bodaboda katika kaunti ya Lamu leo amefikishwa mahakamani mjini Malindi. Mohammed Salim alijiwasilisha katika afisi za jinai mjini Malindi hapo jana na kuzuiwa. Mwanahabari Agnes Penda anaarifu zaidi.
Baada ya malalamiko na wito kwa polisi kumchukulia hatua polisi ilisababisha kifo cha mpendwa wao Margret Njeri, familia hii hatimaye imepata habari za kuipa moyo. Afisa huyo anadaiwa kuirushia bodaboda bunduki ambayo ilimgonga Njeri kichwani amefikishwa mahakamani baada ya kujisalimisha jana. Afisa Mohammed Salim aliyehudumu katika kituo cha Mpeketoni alijisalimisha katika afisi za CID mjini Malindi kabla ya kufikishwa katika mahakama ya Malindi. Hata hivyo, hakimu wa mahakama hiyo Said Chitembwe hakumruhusu kukubali au kukanusha mashtaka ya mauaji yanayomkumba, kwani anahitajika kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kama ilivyo kwa washukiwa wa mauaji. Kiongozi wa mashtaka Vincent Monda aliomba mahakama kumpa siku 5 ili mshukiwa afanyiwe uchunguzi huo mjini Mombasa. Mahakama imeagiza mshukiwa azuiliwe katika kituo cha polisi cha Malindi hadi uchunguzi huo utakapokamilika. Afisa huyo aliyehudumu katika kituo cha polisi cha Mpeketoni atarejeshwa mahakamani Alhamisi wiki ijayo. Agnes Penda, KTN Leo.